Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa leo Disemba 29 ameweka msisitizo katika kuendeleza sekta ya kilimo kwenye mazao ya chakula na biashara.
Serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia
Amesema lengo kuu ni kuhakikisha nchi inajitosheleza kwa chakula na kila Mtanzania anayejishughulisha na kilimo aweze kukuza kipato chake na uchumi wa taifa kwa ujumla.
imeweka msisitizo wa kilimo, mazao ya chakula tujitosheleze,
Amesema hayo wakati akizungumza na wakazi wa kijiji cha Juhudi B kwenye kata ya Chinongwe, Ruangwa mkoani Lindi.
ili kila mmoja aweze. Sisi ni wakulima na tunalima mazao ya biashara pamoja na chakula. Serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Dokta imeweka msisitizo wa kilimo kwenye mazao ya chakula, tujitosheleze kwa chakula kwenye maeneo yetu, lakini pia tulime mazao ya biashara ili kila mmoja aweze kufanya biashara na aweze kuendesha maisha yake. Rais wetu wakati wote, na amejipambanua kwenye mataifa hayo kwamba Tanzania inakuwa ndio nchi kimbilio la wengine wanataka mazao waje Tanzania. Tumuunge mkono rais wetu kwenye mapambano yake kwenye sekta ya kilimo, na amefanya makubwa kwenye sekta ya kilimo. Na vijana leo rais ameagiza kwenye halmashauri kila maeneo yenye fursa ya kulima tuunde makundi ya vijana ambao vijana wanapata ekari moja moja, mbili mbili, tatu tatu kulingana na ukubwa wa eneo na idadi ya vijana, kila mmoja analima. Na rais wetu pia akatoa pembejeo. Pembejeo gharama yake ni kubwa sana, wananchi hawawezi kumudu kuinunua, lakini rais alitoa bilioni 50 ili kukusaidia wewe kununua mfuko wa pembejeo na zile dawa maji.
Aidha, mbali na hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa amesema Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameongeza bajeti kwa ajili ya ujenzi wa barabara za ndani katika wilaya ya Ruangwa kutoka shilingi bilioni 1 hadi shilingi bilioni 4.8.
Kwenye eneo la barabara, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametuongezea bajeti kutoka bilioni 1 mpaka bilioni 4.8 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za ndani. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ni kweli tulikuwa na tatizo la karavati, ni kweli tulikuwa na tatizo la daraja, uchongaji na ujenzi huo umeshaanza. Kwa nataka tuone sasa barabara inakamilika. Na hizi barabara tunajua sisi barabara hii ni ya kiwango cha vumbi. Barabara zote za kijiji na kijiji ni za kiwango cha vumbi. Barabara ya kata na kata ni kiwango cha changarawe. Sasa hivi ndio tunajenga barabara za wilaya na wilaya kwa kiwango cha lami. Na Mheshimiwa Dr. Samia katika hili kwa wilaya yetu ya Ruangwa hana hiana, ametupa fedha nyingi za miradi kwa ajili ya kuunganisha wilaya hii na wilaya nyingine. Niwape siri tu, wametuunganisha Masasi na Ruangwa kwa ujenzi wa barabara kiwango cha lami kutoka Nanganga mpaka Ruangwa. Na leo hii wameshajenga kilomita 38 kati ya kilomita 51 kutoka Ruangwa mpaka Nanganga na inapitika kwa lami. Mbili, ameshatupa fedha ya kujenga barabara kuunganisha Ruangwa na wilaya ya Nachingwea kwa kiwango cha lami. Mkandarasi anayejenga huku Nanganga akishamaliza anahamia upande ule wa pili. Leo hii Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa fedha za kuanzia kujenga barabara ya lami kilomita 21 kati ya kilomita 50 za kutoka Ruangwa kupitia na Mbekenyera kupitia na Michiga na Mbilanje kwenda na Njirinji wilaya ya Kilwa, na barabara yetu itafika na Michiga. Tunakwenda tukatokea Kiranjeranje, huku tukiwa tayari barabara kutoka Masasi kwenda na Chingwea inajengwa kwa kiwango cha lami.